Baada ya kuachana na Mbelgiji Sven Vandenbroeck, klabu ya Simba iliamua kufanya mabadiliko makubwa katika benchi lake la ufundi kwa kumleta Didier Gomes da Rosa kama kocha mkuu, lakini pia ilimleta Mbrazil Milton Nainan kama kocha wa makipa. Mbali na makocha hawa wawili, Simba ilimleta mtu mmoja ambaye pia majukumu yake yamekuwa si mapya ndani ya timu pekee, lakini pia kwa Tanzania na huenda Afrika Mashariki kwa ujumla wake. Huyu ni Mzimbabwe Calvin Mahunga ambaye kinafasi ndani ya Simba ni performance analyst, ambapo kwa Kiswahili tunaweza muita mchambuzi wa masuala ya kiufundi. Yeye hutathmini utendaji wa timu na wachezaji katika ujumla wao. Calvin hufanya tathmini ya kiufundi, lengo likiwa ni kupata taarifa zitakazorahisisha kufanyika kwa maamuzi fulani, kuongeza ubora wa timu na kumsaidia kocha na wachezaji katika kufikia malengo ya timu kupata ushindi kwa takriban kwa kila mechi. Kazi kubwa ya Calvin ni kufanya tathmini ambayo mara nyingi hujikita hasa kiufundi, yaani tactical assessment, uchunguzi wa mikimbio ya wachezaji, ushahidi au msaada wa video za mechi za timu husika, upataji na utunzaji wa takwimu kwa timu na mchezaji mmoja mmoja. Kuwa performance analyst sio kitu chepesi kama wengi wanavyodhani, kwani katika soka la kisasa mchambuzi wa aina hii anatakiwa kuwa nondo zaidi, hasa katika matumizi ya vifaa na program tendaji, hasa zile za kidukuzi zilizopo sokoni katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia, ambavyo vinaruhusu kupata na kuhifadhi taarifa nyingi zaidi. Nasema kazi hii ni ngumu kwa sababu siku ya mechi performance analyst anatakiwa kufuatilia na kurekodi kila kitu, kisha kutengeneza video kwa kila mchezaji kuonyesha mikimbio yake uwanjani na kujua udhaifu na ubora wake. Video hizi huisaidia timu kupitia benchi lake la ufundi kujadili mifumo sahihi kwa timu na aina ya kiuchezaji hasa katika vipindi mbalimbali vya kiuchezaji, lakini pia kwa ajili ya uchambuzi kiufundi na mengine mengi yanayohitajika na kocha mkuu. Hadi hapa utaona kuwa kazi kubwa ya performance analyst ni kung'amua na kuhifadhi taarifa za timu yake, lakini pia kudukua timu pinzani. Taarifa za timu yake humsaidia kocha kujua maendeleo ya mchezaji mmoja mmoja na timu kwa ujumla. Lakini taarifa za timu nyingine humsaidia kocha kuja na mbinu sahihi kuelekea mechi husika. Hadi kufikia hapa, bila shaka utaniamini nikikwambia matokeo mazuri ya Simba klabu bingwa Afrika yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na Calvin, mtu ambaye haonekani kwa macho ya kawaida na hata kwenye mitandao ya Simba ya kijamii alishawahi kupostiwa mara moja pekee, tena siku aliyotambulishwa. Lakini kabla sijaingia kiufundi zaidi, ningependa nikwambie kitu kimoja juu ya hili. Simba kama klabu inaweza ikajiona imeshamaliza katika eneo hili la kiuchambuzi, lakini ukweli ni kwamba Simba inamhitaji mtu mmoja wa mwisho katika eneo hili. Calvin bado hatoshi, anahitajika mtu mwingine wa kufanya kazi sawa na hiyo, lakini yenyewe ina tofauti kidogo na ni muhimu kutenganisha majukumu yao. Huenda usinielewe, lakini nakuhakikishia kuwa Simba itaenda na Calvin na itafika muda watalifuata wazo hili na kumtafuta mwingine. Je, ni nani huyo? Baki nami hadi mwisho. Hapa kazi yangu ni kukupa vitu kiufundi zaidi, lengo likiwa ni kuzisaidia timu zetu kufanya vizuri zaidi katika nyanja zote kiufundi na maendeleo ya soka kiujumla. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Kaa mkao wa kura, SoccerData itashusha jiwe juu ya jiwe. Nisiongee sana, acha niendelee. Simba baada ya kuwa na performance analyst, sasa inamhitaji mtu mmoja ambaye ni individual tactical analyst, ambapo kwa Kiswahili tunaweza muita mchambuzi wa kiufundi kwa mchezaji mmoja mmoja.
Huyu kazi yake kubwa itakuwa ni kukusanya taarifa ndogondogo za mchezaji ndani ya timu na kupima maendeleo yake, lakini pia kung'amua udhaifu wa mchezaji na kupendekeza njia nzuri za kufanya marekebisho, lakini pia kupima ubora wa mchezaji ili kumtumia vizuri na kwa kadri impasavyo. Kwa mfano, acha nichukue kipengele kimoja tu kumtathmini Chris Kope Mugalu. Tazama hii. Hizi ni takwimu za Chris Mugalu kushinda mipira ya 50 kwa 50, hasa ile ya ardhini, yaani ground duels. Katika mechi tano alizocheza katika kundi A dhidi ya Vita ugenini, alikutana na mipira 8 ya 50 kwa 50 na hakuna hata mmoja aliyowini. Hapa inamaanisha alizidiwa nguvu au maarifa na wapinzani wake. Lakini dhidi ya Merreikh nyumbani alikutana na mipira 8 pia na kushinda mitatu pekee. Kwa ujumla wake, Mugalu amekutana na mipira 45 ya 50 kwa 50 na kufanikiwa kuwin mipira 17 pekee, ikiwa ni sawa na asilimia 37.7 tu. Takwimu kama hizi zitapatikana kwa individual analyst pekee, ambapo kupitia takwimu hizi kocha mkuu anaweza kumwandalia programu maalum Mugalu ili kuimarisha katika kipengele hiki, hasa katika matumizi makubwa ya akili na kuimarisha nguvu za miguu yake ili iwe rahisi kuwini battle dhidi ya wapinzani wake. Huu ni mfano tu, lakini lazima tukubali kuwa Simba ina changamoto nyingi, hasa kwa kutazama takwimu za mchezaji mmoja mmoja katika vipengele vidogo vidogo na muhimu kama hivi. Kufanya hivi ni kufanya wachezaji kuwa na makali yao mwanzo mwisho na hatimaye kufikia malengo. Mwingine huenda anajiuliza, kwani Calvin hawezi kufanya kazi hii? Jibu ni hawezi. Kwa nini? Acha nikupe sababu kitakwimu zaidi. Kwa sasa Simba inashiriki katika mashindano matatu kwa wakati mmoja: Ligi Kuu Tanzania Bara, Klabu Bingwa Afrika na Azam Sports Federation Cup. Hii huifanya timu kucheza mechi moja kila baada ya siku 3 na wakati mwingine kila baada ya siku 2. Kwa interval hii ni ngumu sana kwa benchi la ufundi kutumia vipindi vya mazoezi kudeal na udhaifu wa mchezaji mmoja mmoja. Timu kama Simba muda mwingi benchi lake la ufundi hujihusisha zaidi katika kurekebisha madhaifu katika mechi iliyopita, lakini pia kufanya maandalizi ya mechi ijayo, na lililo kubwa zaidi ni kujishughulisha zaidi na game model na wala sio mchezaji mmoja mmoja. Game model ni nini? Hii ni taswira au namna halisi ya timu chini ya kocha fulani inavyotaka kucheza. Kwa mfano, ili kujua game model ya Simba ya Gomes ni lazima ujue vipengele vikuu vitano muhimu. Kwanza ni jinsi timu inavyocheza katika vipindi vyote vinne vya mchezo, yaani kipindi cha kushambulia, kipindi cha kujilinda, kipindi cha mpito kutoka kushambulia kwenda kushambuliwa na kipindi cha mpito kutoka kushambuliwa kwenda kushambulia. Pili ni falsafa na malengo ya timu kwa ujumla wake. Tatu ni uwezo na tabia za wachezaji. Nne ni mifumo ya kiuchezaji na tano ni mawazo makuu au kanuni ya kisoka kutoka kwa kocha kwenda kwa wachezaji. Hapa analenga kumaanisha kanuni muhimu za kiuchezaji kama kupanda na kushuka kwa mabeki wa pembeni na kanuni zingine nyingi za mfano huo. Kwa mantiki hii ni rahisi sana kwa kocha kutojihusisha na kuwatengea wachezaji program binafsi ili kuimarisha viwango vyao. Kumbuka, performance analyst amekaa kiujumla zaidi. Yeye hudili na timu nzima, lakini pia hudili na timu yake na timu pinzani. Wakati individual tactical analyst hudili na mchezaji mmoja mmoja na kumfanya kuwa bora siku zote. Wawili hawa wote wanahitajika hasa na klabu zenye malengo ya kubeba ubingwa wa Afrika na hatimaye kushiriki kikamilifu katika mashindano ya klabu bingwa ya dunia. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie kwa maelezo haya, je, Simba inamhitaji individual tactical analyst au aliyopo anatosha? Nasubiri komenti yako hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.